Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia msimamo ukibadilika wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania baada ya mchezo uliochezwa siku ya leo, mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania na mchezo ulioikutanisha timu ya Azam dhidi ya Ihefu. Ihefu wakiwa Mbalali dhidi ya Azam FC. Wameipachika Azam bao 1-0, au Azam wamekubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Ihefu katika uwanja wa Mbalali. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Usisahau kwamba Azam leo rasmi wameondoka katika mbio za kuwania ubingwa wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania msimu huu. Usisahau pointi walizonazo Yanga na pointi walizonazo Azam. Hata kama Azam wangefunga michezo yao yote, basi hawezi kutoa ubingwa msimu huu. Baada ya kichapo cha leo kimeondoa katika msimamo, kimeondoa katika reli ya kuwania ubingwa msimu huu. Sasa moja kwa moja nitaomba nikusomee msimamo wa Ligi Kuu NBC Tanzania baada ya mchezo huo. Unaambia kwamba msimamo sasa ni rasmi, Azam wameondoka kwenye mbio za ubingwa msimu huu, kwa maana hata wakishinda mechi zao zote tano zilizosalia hawatamfikia kinara Yanga. Leo tarehe 13 mwezi wa 3 2023, msimamo uko kama ifuatavyo. Yanga Sports Club wamecheza michezo 24, wana jumla pointi 65. Timu ya pili Simba Sports Club michezo 24, wana pointi 57. Timu ya tatu Singida Big Stars FC michezo 25 na jumla pointi 48. Timu ya tatu ni Azam FC michezo 25 na jumla pointi 47. Timu ya tano ni Geita Gold FC michezo 25 na jumla pointi 34. Timu ya sita Ihefu Sports Club michezo 25 wana jumla pointi 33. Timu ya saba Kagera Sugar FC michezo 25 na jumla pointi 32. Timu ya nane na Namungo FC michezo 25 na jumla point 32. Hapo ukitazama Kagera Sugar na Namungo wanalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya tisa Mtibwa Sugar FC michezo 25 na jumla point 29. Timu ya 10 ni Mbeya City FC michezo 25 na jumla point 27, na timu ya 11 ni Dodoma Jiji FC michezo 25 wana jumla point 27. Ukitazama Mbeya City na Dodoma Jiji timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 13 ni KMC FC michezo 25 wana jumla point 26. Timu ya 13 Coastal Union FC michezo 25 wana jumla point 26. KMC na Coastal Union timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 14 ni Tanzania Prisons Sports Club michezo 25 na jumla point 25. Timu ya 15 ni Ruvu Shooting FC michezo 25 na jumla point 20, na timu iliyoko mkiani baada ya mchezo wa leo Azam dhidi ya Ihefu Sports Club ni Polisi Tanzania wakiwa nafasi ya 16 michezo 25 wana jumla point 19. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania baada ya mchezo wa leo kati ya Ihefu dhidi ya Azam, Ihefu akifunga Azam, mchezo uliochezwa leo tarehe 13 mwezi wa 3 2023, Ligi Kuu ya NBC Tanzania. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.